Kwanza kabisa niwatakie heri ya mwaka mpya wanasimba wote kwa ujumla na wapenda soka wote wa Tanzania. Pia kuelekea katika mchezo wa kesho, kwa niaba ya wachezaji, kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tukipata maandalizi mazuri kutoka kwa mwalimu wetu. Tuna imani tuna mwalimu mzuri, pia tuna timu nzuri. Kwa hiyo morali yetu kwa 100% ipo vizuri kwenda kupambana na wapinzani wetu kesho. Kuhusu mchezo wa kesho, tuna imani tunaenda kukuta mchezo mgumu, tunaenda kupambana na wapinzani waliokuwepo wazuri. Tunaiheshimu Yanga, ina wachezaji wazuri, ina mwalimu mzuri. Hata sasa ukiangalia maingizo yao mapya ni mazuri. Lakini mbali ya yote, tunajiamini sisi kama Simba, tunaamini tuna wachezaji wazuri na tuna timu nzuri. Pia hata matokeo yetu ya mechi zilizopita tumepata matokeo mazuri. Kwa hiyo hichi ni moja kitu kinachotupa morali nzuri ya kuelekea katika mchezo huo. Mwisho kabisa, kwanza niwashukuru mashabiki wetu kwa kuweza kujitokeza na kuweza kutupa sapoti katika michezo yetu yote tuliocheza toka mwanzo wa msimu mpaka michezo yetu miwili mitatu iliyopita. Wameweza kujitokeza na kutupa sapoti kwa 100%. Nachowaomba kesho waweze kujitokeza tena kwa wingi, waweze kutupa sapoti tena ili tuweze kufanya vizuri, kwa sababu mchezo wa kesho tunaamini kama tulivyozoea timu yetu na mashabiki wetu, wao huwa na wachezaji wa 12. Kwa hiyo wingi wao ndio huwa unatupa si morali zaidi ya kuweza kufanya vizuri. Sina kikubwa cha kuahidi, kwa nasema kwa kesho tunaelekea katika mchezo mgumu, lakini tunaenda kupambana kwa ajili ya timu, tunaenda kupambana kwa ajili ya kutafuta pointi tatu muhimu ambazo zitatusababisha tuendelee kuwa juu katika msimamo wa ligi. Mwisho kabisa niseme nawakaribisha Watanzania wote wapenda soka waje kuangalia burudani kesho. Kwa upande wetu sisi Simba tutaonyesha mchezo wa fair play, mchezo wa kuungwana kabisa, tutaonyesha wenzetu. Na mwisho wa siku tuna imani kwa juhudi zetu sisi kama Simba, Mungu atatusaidia tuondoka pointi tatu muhimu. Asanteni sana.
Okay. Karibu Juma Abdul, ukimaliza then tutauliza maswali.
Okay. Kwanza kabisa ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo kwa kuweza kutufikisha mwaka 2020 tukiwa salama, mashabiki wetu wa Yanga pamoja na wapenda soka wote wa Tanzania. Nawashukuru kwa hilo. Pili, sisi kama Yanga technical bench pamoja na wachezaji kiujumla tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho ambao tutakaochezesha dhidi ya Simba. Ukituangalia sisi kama wachezaji kambini pamoja hata kwenye mazoezi, kila mchezaji ana morali na anaonyesha kweli anaitaka mechi ya kesho kuweza kuhakikisha kwamba tunafurahisha mashabiki wetu kuweza kupata pointi tatu muhimu. Kikubwa zaidi mimi ningeweza kukiongelea zaidi kwamba unajua siku zote katika mchezo wa mpira hautakiwi maneno mengi. Maneno siku zote sisi tunawatia mashabiki nje. Ila sisi kama wachezaji tunaenda kuzitizama dakika 90 zinasemaje na ni nani ambaye alijiandaa vizuri ambaye anaweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa kesho. Ila mimi ningependa kuwaomba mashabiki wetu wa Yanga wasiogope kitu, wajitokeze kesho kwa wingi tu kabisa. Yaani wawe na confidence, wavae wapendeze, wahakikishe kabisa katika mchezo wa kesho sisi pale tatu lazima zibaki na tatu lazima zije Jangwani. Wasiogope maneno ya Manara, maneno ya mashabiki wa Simba, oh tutawafunga 7, tutawafunga 8, sijui tutafunga 5, sijui tutampa rais huyu zawadi. Au ni maneno tu, kwa sababu maneno angekuwa anacheza pale uwanjani, naamini saa hizi sijui hata hao watu walikuwa wanaongea tangia zamani saa hizi wangekuwa mbali zaidi. Lakini siku zote mchezo wa mpira bwana, mchezo wa kuheshimika, una matokeo ya hatari. Unaweza kutoka nyumbani katika kichwa chako umetoka na matokeo yako kwamba naenda pale nachukua pointi 3, unashangaa unafika pale unapigwa 2, afu unatoka pale tena unaanza kufanya mambo mengine ambayo hata jamii haipendezeshi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mashabiki wa Simba wasitoke tu na pointi zao 3 tunaona magoli yao wakatoka nyumbani kwao wakiamini kabisa kwamba tunakwenda uwanjani pale tunaenda kumfunga Yanga goli 3, 4, 5. Yaani watoke na akili yao kabisa wakijua kabisa ule ni mchezo wa mpira na mchezo wa mpira dakika 90. Yoyote yule ambaye atakayefuata Yale maelekezo ya mwalimu wao basi ndio watakayeweza kuibuka na ushindi katika mchezo huu. Hayo.
Okay, asante kapteni. Maswali tuna wengine wapya sasa waliocheza.
Mwalimu kuleta nyinyi wachezaji ndani ya uwanja na kuwa na hesabu zenu.
Yeah, of course ukiangalia kabisa kweli unaliongea unalizungumza ni la kweli kabisa, na technical bench ile swala wameshaliona na wamelifanyia kazi ndani ya siku mbili tatu hizi ambazo tulikutana mazoezini, na hasa ukiangalia hata kwa kipindi hichi kwamba kuna wachezaji, baadhi ya wachezaji na maingizo mapya wamekuja, na tunaona kabisa kwamba wana uwezo kufiti katika zile nafasi na kuweza kufanya kitu bora zaidi kilichokuwa bora na kuweza kuwafanya mashabiki wa Yanga waweze kutabasamu muda wote.
Okay.
Captain John Bocco, umewahakikishia wana Simba kwamba kesho watapata furaha, lakini kwa historia Simba inapokuwa vizuri sana, inakutana na Yanga iliyo ya kawaida, Simba huwa inapata shida, inaweza ikapata ushindi au isipate kabisa ushindi. Unawaambiaje wana Simba sasa kuelekea dabi ya kesho?
Kwa kesho kwanza sisi hatuchezi kwa historia, hilo la kwanza kabisa. Hatuangalii mechi iliyopita tulishinda kwa na mechi hii tutashinda. Tunachoangalia ni nini tulichojipanga kwa mchezo huu. Kwa hiyo na imani kwa maandalizi yetu tuliyopata na mwalimu wetu, game plan yake atoiweka, tutaingia nao kesho uwanjani na imani tunaenda kuchukua pointi tatu muhimu. Kwa hiyo kikubwa tunaomba na Simba tuombee kwa Mungu na aje kutusupport kwa wingi. Mungu akisaidia kesho wataondoka na furaha.
Okay, swali hapo na jingine moja la mwisho tunamaliza. Karibu.
La kwangu anaweza kajibu yoyote kati yenu wawili. Mwalimu amezungumza kwamba mechi hii ya derby huwa ni ina tension kubwa, na mara nyingi sana tunaweza tusipate kile ambacho tunakitarajia. Ninyi ndio ambao mnacheza na nyinyi pengine ni makapteni, mnafanya nini ili kutuletea ile ladha kuonyesha kwamba nyinyi ni timu kubwa na hii ni derby ambayo inapaswa kuheshimika?
Labda ningeanza mimi kujibu hilo swali. Unajua siku zote mchezo wa mpira bwana, mnapokutana hizi timu mbili dabi, siku zote mimi naamini kabisa fans ndio wanafanya dabi inakwenda tofauti kiasi kwamba inapelekea kuwapigia kelele wachezaji wengi ambao wale uwanjani. Kwa hiyo unakuta mchezaji yule ambaye sio mature player, unakuta anakuwa hayuko vile ambavyo mwalimu anavyotaka acheze katika mfumo wake. Unakuta anapoteza ile rhythm yake ya uchezaji. Lakini mimi kitu kimoja ambacho ningependa kuwatoa hofu mashabiki wetu wa Yanga kwamba sasa hivi wachezaji tuliokuwa nao pale, kila mchezaji anajitambua kwamba sisi kesho tunakwenda kuingia pale uwanjani, tunaenda kufuata mfumo wa mwalimu pamoja na tactics zake ambazo alizofundisha. Kwa hiyo sisi hatutoangalia fans. Kwa hiyo sisi tutakwenda pale kuwaburudisha mashabiki wetu wa Yanga na kuhakikisha tunaibuka na pointi tatu muhimu.
Na kwa upande wangu mimi sina shaka na wachezaji wa Simba. Naamini ni wachezaji wanaojielewa, wachezaji wengi wenye uzoefu mkubwa, na pia tuna muunganiko mzuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo kitu cha pressure siamini kama kitaweza kutusumbua hata kidogo. Naamini ni wachezaji wengi waliopitia michezo mingi mikubwa na michezo ya aina hii na michezo tunaenda kukutana nao kesho. Kwa hiyo sina mashaka kabisa kuwa kuna kitu kitaweza kuwatoa mchezoni. Kwa hiyo kikubwa nasisitiza pale pale, tunaomba mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa wingi, waendelee kuwa na imani na sisi. Kikubwa sisi tutaenda kupambana kwa ajili ya timu yetu na kuweza kupata pointi tatu muhimu katika siku ya kesho.
Okay, coaches, captain, we thank you for